Somo letu linasema kujazwa Roho, ikiwa ni part 3. So leo nitakimbisha kidogo. Kama utakuwa unaandika, utakuwa unaandika kwa ufupi vile utakavyoelewa. Kujazwa Roho ni somo ambalo tulisema tunahitaji kueleweka miongoni mwa waamini wa mahali. Maana wengi wanaposikia kujazwa Roho, wanaona kujazwa Roho, wanaona picha ya glasi na maji, alafu wanasema wao ni glass, maji ni roho. So wanapima maji vile inaendaenda mpaka inamwagika chini, wanaona ni kujazwa Roho. Lakini tuliona kwamba si hivyo, si hivyo. Kujazwa Roho ni kitu tofauti kabisa na kila ambacho maandiko inamaanisha. Mambo ya glasi na maji hapo, tutoke hapo. Haleluya. So tulimalizia kwa Matendo ya Mitume 10:43. Tunaweza tukafika pale kwa haraka. Matendo ya Mitume 10:43. Mtu anaweza kutusomea? Kwa tunaona scenario fulani hapa ya Petro akiwa kwa nyumba ya Kornelio kutangaza habari njema. So mtu atupeleke hapo kwa haraka. Acts chapter 10:43. Hapo ndio tuliishia, tukatamka maneno kidogo pale.
Matendo ya Mitume 10:43. Anasema huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi.
So tukasema kwamba ukiamini unapata nini? So kama tunajibu kwa haraka kujua kwamba tunaelewa kile tunajifunza. Anasema mtu akiamini anafanyaje? Unapata ondoleo la dhambi. So akasema kwamba Petro anasema huyu manabii wote humshuhudia. Kushuhudia tulisema maana yake ni walisihubiri. Manabii walishuhudia, maana yake walisihubiri habari zake nani? Yesu Kristo. So tukasema kwamba tunapohubiri kwa watu, maana yake tunahubiri habari za ondoleo la dhambi. Haleluya. Wakati tunahubiri Injili, tunakuwa tunahubiri kwa habari za nini? Za ondoleo la dhambi. Ukiamini unaamini kwamba dhambi zangu zimeondolewa. Tuko pamoja? So wakati unaamini unaaminije? Dhambi zangu zimeondolewa, hasipo tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hapo imekaa sawa? So ukienda kuhubiria watu unafaa uhubirie kwa habari za nani? Za ondoleo la dhambi.
La damu.
Nani aliondoa dhambi? Miaka gani? Ama wakati gani? Miaka mingi iliyopita, si ni kweli? Alichukua dhambi za watu. Alisiondoa dhambi zenu. Manake kuondoa ina maana kwamba wale ambao wanasema, ona nielewe. Miaka 2000 iliyopita Yesu alisiondoa dhambi za ulimwengu. So kwa wewe binafsi kupokea lile ondoleo ni wewe kuamini kwamba aliondoa. Haleluya. So haina maana kama alisiondoa dhambi za ulimwengu, haina maana kwamba hawana dhambi. Wale ambao hawana ni wale ambao anasema ukiamini ndio unapokea ondoleo la dhambi. Haleluya. So usipoamini dhambi yako inakaa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niliwapa mfano, rais akitangaza wafungwa wafunguliwe, halafu wale wapewe habari hiyo kwamba mmefunguliwa, wale watakubali kwamba wamefunguliwa wanaondoka katika kile kifungo. Na wale watapaki hapo, wataishi hapo. Aliyewaondolea vifungo yeye hawahesabii vifungo, lakini wao wenyewe kwenye fikra zao watajiona kwamba bado wako katika vifungo. Haleluya.
Amen.
So habari za Mungu ni habari za imani, si nje ya imani. So unafaa uamini kwamba umepokea ondoleo la dhambi na simeondolewa asipo tena. Hivyo tukasema hivyo, kunena au kusema kwa lugha nyingine ni ishara kwamba wewe hauna dhambi. So kuna umuhimu wa kunena kwa lugha. Kunena ni ishara kwamba wewe hauna dhambi. Tunaona Yesu aliwaambia kwamba habari hizi zitahubiriwa na wote watakaoamini watafanya ishara, watatoa pepo nini na nini. Alafu anasema hata kwa lugha mpya watasema. Manake watasema hao ambao wameondolewa dhambi. So kusema kwa lugha ni ishara kwamba umeondolewa dhambi. Usiniulize maswali na wale ambao wameika. Mimi sizungumzii wenye wameika, sizungumzii wenye wanaongea tu kwa sababu wamesikia ukiongea na wachaokoka. Mimi nazungumzia kwa habari za waamini. Tuko pamoja?
Maswali kama hayo isianza kujua hapo nyuma ndio unakuwa na unajua ukiwa mjinga unakuwa na maswali mengi sana. Wajani sasa na wale wameika. Sisi hapa hakuna mtu ameika hapa, hapa ni watu waamini. Tunazungumzia muamini, si ni kweli? So muktadha wetu ni waamini. Ili hatuongelei wale ambao hawajaamini na wananena. Tunazungumzia waamini, maana Luka ni kwa wale wanaoamini. Haleluya.
Amen.
So ni ishara kwamba hawana dhambi. Ehe. Na unaweza niuliza, na kama uneni, haina maana kama uneni una dhambi. Tuko pamoja? Utajua huku mbele kwa ile fundisho kwa nini uneni. Aha, tuendelee mbele. So unaposema sorry. Ehe. Tumesema ni ishara kwamba wewe hauna dhambi tena, tena ni thibitisho kwamba wewe, ni thibitisho kwamba wewe hauna dhambi. Na unaposema kwamba umeokoka, haina maana Mungu ametoa wokovu sasa, pali alitoa wokovu miaka 2000 iliyopita. Ndio Mungu alitoa wokovu. So kila ambacho wewe umepokea kinaitwa ondoleo la nini? La dhambi, na kuingia katika wokovu uliofanywa miaka 2000 iliyopita. Nafikiri hapo ndio tulimalizia. So nataka tuende Matendo ya Mitume 13:38. Leo tutakimbia kidogo, sijui notes zako utaandikaje. Acts 13:38.
Anasema hivi 38.
Acha hata mimi nifike pale. Acts 13:38. Inakuwa vizuri tunafika hapo wote tunasomewa. Ehe.
Anasema basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
So hii simekaa sawa sana. Kwa huyo mnahubiriwa nini?
Msamaha wa dhambi.
Nitie huyu dada. Biblia ni ya Kiswahili. Umefika hapo? Msaidieni kufungua hapo. Unaona ni hesabu, unaona ukitaka kujifunza kufungua Biblia ni hesabu rahisi zaidi. Unafanya hivi. Ukitaka kujifunza kufungua Biblia kwa sababu wewe hujakuwa used, yani hujazoea. Wakati mwingine tukisema fungua kitabu cha Ruth, unaweza tafuta kitabu cha Ruth mpaka kesho hapo. Sasa mnakimbia haraka kwa huku nyuma zimeandikwa. Hii chaandikwa. So unaenda haraka hapo. Fungua kitabu cha Ruth, unaandika imeandikwa. So ni kitu unafanya chap chap. Haraka umefungua ni 113, ni 313. So unafungua 313, huwezi fungua page moja 1 2 3, hapana. So unalenga. Unalenga, nikifungua hapa niko kwa 1, nikifungua hapa 2 3, hapa mara moja nimefika tu. So kitambaa some niko pale. So wakati unafanya hivyo unaanza kusoea kufungua haraka. So utafika mahali hutakuwa unaenda kunyuma. Utakuwa unajua wakati walisema kitabu cha Ruth kilikuwa katikati ya kitabu fulani na kitabu fulani. Inakusaidia. Maana kuna watu waona sasa tufungua Biblia, anafungua mpaka anakosa kuona, mnasoma bado sasa atajifanya anasoma lakini kumbe hakufika hapo. Maana hata anatafuta aoni. So unakimbia haraka mara moja huko. For example, kama watu wengine tumezoea, ukiambiwa kitabu cha Isaya, Isaya ninajua nikishika Biblia yangu hivi iko tu, ndio watu wapenda. Kuna watu wengi wanapenda Biblia sawa. Fungua kitabu cha Yeremia, unasikia anashikanga tu hivi hivi. Nga hata kama atakosea ni kidogo sana, penye atafanya tu 1 2 ameshafika. So unafaa usoe Biblia yako kucheza nayo. Haleluya. Kama hutaki kufungua, kama nasema hivyo, wakati wanasema tufungue Biblia, ujikute kwamba wanasoma na mpaka hujafungua. Alafu unaona ni kitu cha kawaida. Utakuwa tu hivyo. Lakini jaribu sana mpaka make sure umefika hapo. So si swala la huyo akusaidie. Rudi huko nyuma, angalia orodha imeandikwa kwa page what. Anda kwa page mara moja, haraka nimefika hapo. Hata mimi nimetulia nasoma. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tunataka Biblia tusome wote. Sasa tusomee kama umefika hapo. Wewe tusomee. Tuharakishe kidogo kukomboa huu muda.
Basi na ijulikane kwenu, ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo
Kwa huyo
mnahubiri wa msamaha wa dhambi,
sema mnahubiriwa.
mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
So anasema katika huyo mnaufanya nini? So msamaha wa dhambi unafanywaje?
Unahubiriwa msamaha wa dhambi. Unahubiriwa.
Nataka wewe unijibu. Msamaha wa dhambi unafanywaje? Msamaha wa dhambi unafanywaje?
Nataka kusoma tena. Soma. Sema kwa kipaza sauti, msamaha wa dhambi unafanywaje?
Mnahubiriwa.
Msamaha wa dhambi unahubiriwa. Tuko pamoja?
Yes.
So wewe umejuaje? Tuseme kwa sauti, umejuaje msamaha wa dhambi unahubiriwa?
Nimesoma hapo ndio maana.
So imeandikwa wapi?
Kwenye Matendo.
Kwa Biblia. Imeandikwa wapi?
Kwa Biblia.
Sasa ukisikia mtu mwingine anasema tuombe msamaha wa dhambi, utakubaliana naye?
Hapana.
Wewe umesoma chenye umesoma, msamaha wa dhambi unahubiriwa, ama umesoma msamaha wa dhambi unaombwa? So ukisikia mwingine anasema tuombe msamaha wa dhambi, utachukulia ni kweli? So msamaha wa dhambi hauombwi, unahubiriwa. Tuko pamoja? So maana kama unahubiriwa, lazima kuna mpokeaji atakayepokea. Tuko pamoja? So msamaha wa dhambi ni fundi. So si suala la kuomba. So kwenye maombi yako ufai kwanza kumwambia Mungu ninaomba unisamehe. No, no, no. Unahubiriwa alafu unapokelewa. Tuko pamoja? Haya. So Luke 24:47 to 49. Mtu atusomee kwa haraka. Kitabu cha Luka, na tunasoma, tunafungua wote. Una make sure hata wewe umefungua Luke 24:47 to 49.
Anasema hivi.
Tufungue wote, nataka kila mtu awe kwa Biblia ameinama pale, tukisoma tunasoma wote.
Anasema na kwamba
Bado. Umefika hapo? Haya, anasemaje?
mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi.
So, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya nini? Ya toba na ondoleo la dhambi.
Toba la dhambi.
Kuanzia
Kwanza tangu Yerusalemu.
kwanza tangu Yerusalemu. So ni habari za kuhubiriwa.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na mnatazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Sasa anasema na verse 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake. Jina lake tulisema ni nini, watu wa Mungu? Kazi yake timilifu. Habari ya toba na ondoleo la dhambi. Sasa toba ni kuamini. Toba ni kuamini. Toba ni kuamini. Toba ni kuamini kwamba dhambi hasipo tena, dhambi zangu hasipo tena. Toba ni kuamini kwamba dhambi zangu hasipo tena. So watu wanahubiriwa kuhusu toba kwamba dhambi zenu zilichukuliwa na Kristo. So ni hao waamini kwamba dhambi zangu hasipo tena, zilichukuliwa na nani? Na Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Aha. So toba ni kuamini kwamba dhambi zangu hasipo tena. So unakuwa na unathibitisha kwa kunena kwa lugha. Unathibitisha kwa kunena kwa lugha. Yaani kunena kwa lugha inakuwa kama thibitisho kwamba dhambi zangu, nathibitisha kwamba mimi sina dhambi. Unathibitisha kwa kunena kwa lugha. Unathibitisha kwa kunena kwa lugha, kwa lugha. So kunena kwa lugha ni bora kabisa. So Petro kwa nyumba ya Kornelio alikuwa anahubiri kwa habari za Kristo. Petro alipoenda kwa nyumba ya Kornelio alikuwa anahubiri kwa habari za Kristo kwamba Petro alikuwa anahubiri kwa habari za Kristo kwamba ameondoa dhambi. Haleluya. Ni nini Petro alienda kuhubiri kwa nyumba ya Kornelio? Alienda kuwahubiria watu wa nyumbani mwa Kornelio kwamba Kristo amesiondoa dhambi zenu. Haleluya.
Amen.
Sister Mills, unaona hii inakaa funny. So unajua Miaka mingi tunaambiwa enda ubiri, waambie watu waache dhambi, watahukumiwa. Waache usharati mpaka utaache mambo haya. Lakini Petro alipoenda hakuambia Kornelio matendo yako mema si ndio inakuhesabia haki. Hapana, alienda kumwambia nyumba ya Kornelio wote walioma kwamba nimewaletea habari njema kwamba Kristo aliziondoa dhambi zenu. So akawafundisha kuhusu mateso yake na ufufuo wa Kristo. Yaani tunaposema tunahubiri kwamba Kristo ameondoa dhambi zenu, haina maana nakuja tu kwako na kwambia Kristo alisiondoa dhambi zako. Hapana. Ninakufundisha kutokea mateso ya Kristo mpaka alipofufuka, kwamba kwa matukio haya kutokea mateso, kufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu, Yesu alikamilisha kwamba amesiondoa dhambi zenu. Haleluya. So wewe unaona na kuangalia kweli kama Kristo nimeambiwa aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu, akafa kwa ajili yangu, akafufuka ili kwamba mimi nisiwe mwenye dhambi tena. Kwa nini nisiamini haya maneno? Na yapokea ni ya kwangu. Haleluya. Haleluya. Ni kama vile ambavyo tunaambia mtoto ataenda university, sasa anaangalia iwezekani, oh, anaangalia background, oh, sijui, lakini anafaa apokee neno hilo kwamba nitaenda, si kweli? Wewe unataka kujua, so haijatukia ndio, lakini naamini kwamba I'll go. Hallelujah. Nitaenda. So Petro alihubiri hivyo. Alihubiri hivyo kwamba Kristo ameondoa dhambi. So Luka anaonyesha, Luka mwenye tumesoma Luka anaonyesha kwamba Petro alikuwa akisema, yani Luka ndiye ameandika kitabu. Luka nafikiri amehusika kwa kitabu cha kuandika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuko pamoja? Ndio anasema Luka. Luka alifanya nini? Luka anatuonyesha kwamba Petro alikuwa akisema dhambi zenu zimeondolewa. Hicho ndio tunaposoma habari za Luka, Luka anasema anatuonyesha tuone kwamba hiki ndio Petro alikuwa anasema. Petro alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema kwamba dhambi zenu zimeondolewa. Dhambi zenu zimeondolewa. Na haina maana tu alisema dhambi zenu zimeondolewa, bali aliwafundisha ziliondolewaje. Haleluya. Unawafundisha watu dhambi zenu ziliondolewaje mpaka wafikie kuhesabiwa haki. Tuko pamoja? Ndio sababu Paul kwa kitabu cha Warumi amefundisha sana kuhusu kuhesabiwa haki. Haleluya. Moja, yani anaanza mpaka mwisho wake. So mstari wa nini? Mstari wa 44 wa Luka 24. Luke 24:44 inaonyesha, anasema 44 kwamba kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. So mstari wa 44 unaonyesha waliposikia, wakina nani waliposikia? Watu wa nyumbani wa Kornelio ama Kornelio na watu waliokuwa pamoja naye, kwamba waliposikia neno kwamba dhambi zetu zimeondolewa, waliamini. Haleluya. Waliposikia kwamba dhambi zetu zimeondolewa, waliamini. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
So waliamini. So injili inapohubiriwa kwa habari ya ondoleo la dhambi, kunakuwa na kitu kinaitwa furaha. Haleluya.
Amen.
Kunakuwa na kitu kinaitwa furaha. Sijui kama ningefika hapo nafikiria ingewasaidia. Siturudi hapo kwenye Matendo ya Mitume kwa nyumba ya Kornelio huku mbele kwenye baada ya kuwahubiria what happened. Nataka tu tuone, maana nikisema kutakuwa na furaha na nisikuonyeshe furaha ilitokea wapi, nafikiria nitakuwa nimekuletea shida kidogo. Tulisoma wapi? 43. Matendo ya Mitume 10:43. Tulisoma hiyo. Si mtu atusoma 43, soma mpaka 46. Mtu atusomee mpaka 46. Tufungue hapo wote ili tusome wote Biblia zetu.
Anasema hivi.
Tusifungue, wacha tufungue kwanza. Tufungue kwa haraka kidogo. Matendo ya Mitume 10:43 mpaka 46. Sister Judy, uko karibu na huyu, msaidie mfungue hiyo Biblia, msome wote wawili. Unafungua kiona. Unafungua kiona ajue namna ya kutafuta hivi vitu haraka haraka. Na hivyo na nyinyi msome pale.
Msome hiyo Biblia pale. So inasemaje? Sasa nafikia muktadha kutokea nyuma ni wakati mnaelewa hiyo nini hiyo story. Vile Petro aliambiwa aende kwa Kornelio na Kornelio alikuwa ametokesewa kwa maono. Petro alitokesewa kwa maono. Kornelio akatuma watu watafute kwa Petro ni wa nyumba ya Petro ni wapi ili wamuite. So Petro alipofika kwenye nyumba ya Kornelio, haya ni maneno alianza kuwahubiria. Endelea kusoma sasa. Petro alipo
Nasema huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila mwamini atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akiwashukia wote waliosikia lile neno.
So Roho Mtakatifu aliwashukia wote akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Kuwa wakisikia lile.
So walipohubiriwa kwa habari ya msamaha wa dhambi, Roho Mtakatifu aliwashukia. Hatuna maana alitoka juu. Ayayaya.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
So ona, amesema kuna wale walipaki. Amesema wote waliolisikia lile neno. So wote waliolisikia lile neno, kuna uwezekano, si kuna uwezekano waliamini.
Anasema 46, kwa maana waliwasikia, sema na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Na ona, wale waliotahiriwa walioamini ni Wayahudi. Unajua Wayahudi ndio walikuwa wanatahiriwa. Ulikuwa kama hujatahiriwa, kulikuwa na sheria kutahiriwa. Hizo story mnasielewa. Sasa msema hao waliotahiriwa maana ni Wayahudi ambao walikuwa wametahiriwa na wameamini Injili. So wametoka kwa hiyo sheria zao za kutahiriwa, hao ndio wametahiriwa lakini wameamini kwa habari za Kristo. Maana ujue unaelewa hiyo story kutahiriwa kwa wana wa Wayahudi huko na nini na nini. So ona nilete hivi. Kornelio alikuwa mtaifa. So Petro alipoenda kwa Kornelio hakuenda manisolo. Kuna watu walienda na wao. Haleluya. Na alienda na watu ambao wameamini Injili kama yeye. Kwa pamoja. So Petro alipokuwa anatangaza habari na kina Matthew wameketi pale, kina Hillary, watu waliotahiriwa wameketi pale wanaona Injili inahubiriwa. So anasema na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro. So kulikuwa na watu waliokuja pamoja na nani? Na Petro. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. So hawa watu walishangaa kwa sababu mataifa nao wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Manake Wayahudi walijua kwamba Injili ni kwao peke yao. Lakini sasa leo Wayahudi hawakuwa wanachangamana na watu wa mataifa mengine ambao si Wayahudi. Lakini hawa walishangaa, kina ile wanashangaa, Bwana, sisi tunajua kwamba Injili ni yetu tu. Yaani nashangaa kwamba hata hao watu wa mataifa nao wamemwakiwa kipawa cha Roho kama sisi Bwana. Nashangaa sana. So tunataka kujua walijuaje kwamba wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Endelea.
Anasema hivi, sema watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
So walijuaje kwa?
Sema kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu walipokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
So anasema kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha. So hawa waliokuja na Petro walijuaje kwamba watu wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu? Walisikia wakinena kwa lugha. Haya, so anasema waliwasikia wakinena kwa lugha, na walikuwa wananena nini? Soma pale. Walikuwa wanamwadhimisha Mungu. So kunena kwa lugha, tafsiri inaweza ikatokea kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu. Tuangalie hapa tafadhali. Hao waliwasikia hawa wakinena kwa lugha wakimwadhimisha Mungu. Aya, niangalieni. Watu waliotembea na Petro, Petro amehubiri Injili, wote waliosikia wakapokea kile kipawa cha Roho ndani yao. So hao walijuaje wamemwakiwa? Walinena kwa lugha. Tuko pamoja? Kunena kwa lugha, raba shaka raba buseke lepere. Wewe utajua linasema nini? Utajua nasema nini? Lakini hawa watu wanasema walisema kwa lugha Ona, anasema waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. So hawa ripo rararabashelele, huyu hawa wananena, huyu ananena, huyu ananena, wote wamelipuka wananena. So hawa walijuaje kwamba wanamwadhimisha Mungu? Nani anaweza jaribu? Walijuaje kwamba hawa watu walipokuwa wananena kwa lugha walikuwa wanamwadhimisha Mungu? Mwingine anataka kujaribu? Waliamini habari za Kristo, lakini nasema hawa watu walinena kwa lugha rika para poro yale. Wewe utajua ninasema nini? So walijuaje? Maana kwa nini niseme kwamba wakati wewe unaona rika pashakaraba, nasema kwamba nikisema unamwadhimisha Mungu, nimejuaje kwamba wewe unamwadhimisha Mungu? Walitoa fasiri. Hicho ndio nilikuwa nataka. Walijuaje kwamba hao watu, maana hao watu walinena kwa lugha. Kunena kwa lugha, alafu walioona na wana Roho Mtakatifu ndani yao wanasema walipokuwa wananena kwa lugha walikuwa wanamwadhimisha Mungu. Maanake walinena kwa lugha pamoja na kufanya nini? Na kufasiri. So walinena wakafasiri walichokuwa wananena kwa lugha. So walipokuwa nafasiri walikuwa wanatoa maneno ya kumwadhimisha Mungu, kumuinua Bwana. Haleluya, wewe ni mwema, wewe ni Mungu mkuu. Oh Bwana, una upendeleo. Tumeona kabisa wewe ni Mungu wa upendo, umetujali. Oh my God. Yaani unaelewa? Wanamshukuru, wanazungumza, oh Mungu umekufa, Kristo alikufa kwa ajili yetu, alizichukua dhambi zetu. Oh rabasheke derebelebelebo zatara bobozaya. Oh, kuanzia leo tumefanyika wana kwa sababu Kristo amehubiriwa kwetu. Yaani wanazungumza makuu ya Bwana. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa walijuaje wamemwakiwa kipawa? Walinena kwa lugha. Walijuaje kwamba wanamwadhimisha Mungu? Walitoa fasiri. Tuko pamoja pale. Tuko pamoja kweli? Inakaa sawa ama inakupita? Very good kama iko sawa. Sasa tuendelee. Tuendelee. Fika wapi? So tunasema hivi, Injili, maana hawa watu walipokuwa wananena kwa lugha walikuwa wanamwadhimisha Mungu, maanake kulikuwa na furaha. Haleluya. Kulikuwa na ile furaha, kama ni kucheka wanacheka. Yaani wanafurahia, wanamwadhimisha Mungu, wanamshukuru, wanamuinua Mungu. So maanake tunaweza tukasema jambo hili kwamba injili inapohubiriwa Injili inapohubiriwa kwa habari ya ondoleo la dhambi, kunakuwa na furaha. Kunakuwa na furaha. Dada, injili ambayo inahubiriwa kwa wanadamu alafu wanabaki na majeraha, wanabaki na huzuni, wanabaki na kusema hii vitu ni vigumu, hii vitawezekanaje? Kunawezekana hawakupewa habari njema ya wokovu wao. Haleluya. Na niliwapa mfano, watu wako gerezani, wamefungwa, wengine wamefungwa vifungo mbalimbali, wengine wamefungiwa maisha kule, halafu wanaambiwa kwamba mmesamehewa na rais. Watabaki kusema hii vitu ni vingumu kweli, tutatokaje huku? Si watafurahia? Watafurahia haki. Tumepata ukombozi wetu sasa. So injili inapohubiriwa kunakuwa na furaha. Roho Mtakatifu anapata nafasi ndani yao. Wakati injili inahubiriwa kunakuwa na furaha ndani ya mioyo ya watu, maanake wanaipokea injili kwa furaha, halafu Roho Mtakatifu anapata nafasi katika mioyo yao. Haleluya. Anapata nafasi katika mioyo yao. So watu wengi hawaneni kwa lugha kwa sababu wanafikiri bado kuna dhambi ndani yao. Watu wengi hawaneni kwa lugha kwa sababu bado wanafikiri kuna dhambi ndani yao. Watu wengi hawaneni kwa lugha kwa sababu wanafikiri bado kuna dhambi ndani yao. My friend, ukijua dhambi imeondolewa na umeamini kwamba huna dhambi, hata utarukaruka kama ndama mdogo. Ndama, ng'ombe wa mtoto wa ng'ombe. So Tumesema kwamba wengi hawaneni kwa lugha kwa sababu wanafikiri bado kuna dhambi ndani yao. Nimesema watu wengi, sijasema watu wote ambao hawaneni kwa lugha wanafikiri wana dhambi. Wengine wanajua kabisa kwamba wamesamehewa, hawana dhambi, lakini hawaneni kwa lugha. Na hiyo si shida ya Mungu. Waliambiwa, watu wengi waliambiwa kwamba wale ambao wengi ambao hawaneni kwa lugha waliambiwa kwamba Roho Mtakatifu akai mahali pachafu. Wale mmekaa kwa habari za wokovu, nafikiria mambo hayo tumeshawahi hubiriwa kwamba Roho Mtakatifu akai mahali pachafu. Tuelewe kwamba Yesu ameondoa dhambi zetu zote zilizopita. Yesu ameondoa dhambi zetu zote zilizopita, ziliopo na zitakazokuja. Ndio unaitwa wokovu wa milele. Nasema hivi, Yesu amesiondoa dhambi zetu zote zilizopita, zilizopo na zitakazokuja. So manake unaweza ukasimama kwa ujasiri ukasema mimi sina dhambi. Shida ni kwamba unaanza kufikiria na sasa wakati nimesengenya unamaanisha sina dhambi. Nahitaji shule kweli. Nahitaji bado, kaa kwa shule, kaa kwa shule utajifunza vyema. So Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani ya roho yako milele. Hiyo ndio sababu nasema dhambi zako nimesema dhambi zako zilizopita, zilizopo na zijazo, zitakazo kuja, yani zimeondolewa. Kwa sababu gani zimeondolewa hivyo? Kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani yako milele, haondoki. Na kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako milele, ina maana kwamba roho yako haina dhambi. Haleluya.
Amen.
Nirudie. Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani ya roho yako. Kuna tofauti ya roho, kuna tofauti ya nafsi, kuna tofauti ya mwili. Haleluya. Leo nafaa uelewe, tunapozungumzia roho ni mahala Mungu anakaa, ni mahala pamesaliwa mara ya pili. Maanake ni mahala pa Mungu yani. Haleluya. Hapo ndio nini? Hapo ndio kishina. Hapo ndio tunaweza kusema ndio chemichemi yenyewe inatokea pale. Ndio sababu kila mwamini anahitaji kuamini roho yake, kwa sababu Mungu anakaa kwenye roho yake na ni roho iliyosaliwa mara ya pili. Haleluya. So unafaa uamini roho yako kuliko mambo mengine yote. Unajua shida ni hii. Ujue roho, usipoamini roho yako hakuna vile utaamini Roho Mtakatifu. Watu wengine wanaamini Roho Mtakatifu zaidi kuliko kuamini roho yao. Na unakuta Roho Mtakatifu mara mingi hatasema na wewe moja kwa moja, hapana. Roho Mtakatifu ataachilia kitu kinachoitwa ushuhuda wa ndani ama mafuta ya ndani tuliyopokea. Mafuta yale ni ushuhuda wa ndani. So Roho Mtakatifu atashuhudia kwenye roho yako, alafu roho yako itashuhudia kwenye nafsi yako. Sasa nafsi yako ikianza kuhoji iseme hii itawezekanaje, hii itawezekana, maanake obviously itakataa. So nafsi yako ndio inahitaji ielimishwe ili ijitiishe kwa mambo yanayotoka kwenye roho yako, ndio ufike mahali uwe kwamba unaongozwa kwa roho. Maanake roho ndio inakuongoza, si kwa habari ya mambo ya nafsi yako. Haleluya.
Amen.
So nafsi lazima ijitiishe kwa habari za mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni maanake mambo ya roho yako. Haleluya. Roho iliyosaliwa mara ya pili. So wewe niambie unaamini Roho Mtakatifu wakati uamini roho yako iliyosaliwa mara ya pili, utakuwa mwajabu sana wewe. So Roho Mtakatifu amekaa ndani ya roho yako milele na haondoki tena. Na hiyo ndio thibitisha kwamba tumesamehewa milele. Angekuwa anaondoka. Unajua watu wengine wanatuambia, wanatufundisha mambo ya ajabu. Mtu anakuambia kwamba ati Roho anakuja ndani yako, ukikosea Roho anaondoka. So anamaanisha kwamba wakati Roho anakuja ndani yako unakuwa mtakatifu, wakati unatenda dhambi Roho Mtakatifu anaondoka, unakuwa tena mwenye dhambi. So unasaliwa, unarudi,
Una backslide.
ngoja. Nieleweni. Si mmewahi hubiriwa kwamba Roho anakuja, ukitenda dhambi anaondoka, ukitubu anarudi, ukitenda dhambi anaondoka. Sasa wanatuambia hivi, Roho anakuja anakusaa, Wakati unatenda dhambi anafanyaje?
Naondoka.
Anakusaua, ingekuwa taka. Anakusaua sijui. So unakuwa kama mtu ambaye hujawahi saliwa. Hebu niwaulize nyinyi ambao mna watoto, wakati mtoto wako amekuwa mkaidi, kuna vile ambavyo unaweza badilisha kwamba si wa kwako. Unaweza mrudisha tumboni awe kwamba hajawahi saliwa. My friend, hata kama ni mkaidi ni wa kwako tu. So hivyo ndio Mungu alivyo. Huwe mkaidi, huwe vipi, anajivunia kwamba huyu ni mtoto wangu. Haleluya. Sasa kama mzazi ambaye amezaa mtoto amekuwa mkaidi, mzazi hana otherwise, hana njia nyingine ambaye anaweza akasema huyu mtoto si wangu, sijui nitamrudisha tumboni awe kama hajawahi fanya nini, hajawahi saliwangwa na mimi, haitawezekana. Hatofanyeje, hatabakia kwamba hata kama ni jambasi anaitwa mtoto wangu. Maana DNA huwezi ukaipatilisha. Haleluya.
Amen.
Sasa itakuwaje kama kwetu kwa jinsi ya mwili haiwezekani, alafu tunasema kwa Mungu inawezekana? Hivyo hivyo Mungu, wakati umesaliwa mara ya pili, Mungu amekupa DNA yake, amekupa Roho Mtakatifu, amekukalia milele. Hakuna njia nyingine Mungu anaweza akabadilika akasema kwamba wewe si mtoto wangu. Elewa, maandiko yanasema Mungu hapatiliki. Yeye si kifuli cha kukeuka keuka. Haleluya. So hawezi akakukana, inabakia kwamba haha, oh, nimemzaa lakini huyu bado ana tabia ya mwili ndani yake, so nitamshughulikia pole pole mpaka afikie kwenye utimilifu ulio bora zaidi. Haleluya, haleluya. So mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, kila anafaa fanye ni kusaidiwa mpaka akujie kufikia maarifa yaliyo barabara. Haleluya. Apate kujielewa, ajue kitu gani kilicho ndani yake kupitia Yesu Kristo. Na Yesu anakaa wapi? Anakaa ndani yake milele. Haleluya.
Amen.
So Roho Mtakatifu amekaa ndani ya roho zetu milele na haondoki. So Petro kwenye mstari wa kulingana na mstari wa 44 wa Luka 24, Petro alikuwa anasema kile cha 43. Alikuwa anasema kwa hapo kwa 40, hebu tusomee 43, Matendo Luke 24:43. Sorry. Mstari wa 44, sorry. Mstari wa Acts 44, Acts 10:44, Acts 10:44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Akawashukia wote waliolisikia lile neno. So Petro alikuwa mambo ya 44, Petro alikuwa anaposema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, maneno kani aliyokuwa anayasema? Maneno ya mstari wa 43. Maneno kani alikuwa anasema kwa habari ya manabii, manabii kutoka Musa mpaka Malaki, kwamba hao manabii kutoka Musa mpaka Malaki walinena kwa habari ya ondoleo la dhambi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, narudia. Anasema Acts 10:44. Petro alipokuwa akisema maneno gani? Maneno ya manabii. Haleluya. Alikuwa anasema, huyo manabii wote humshuhudia. So Petro alikuwa anafunua injili kutokea kwa manabii, kutokea kwa Musa mpaka Malaki. Haleluya. So alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema alikuwa anahubiri kwa habari za ondoleo la dhambi. So tuende pale Matendo ya Mitume 2. Mtu afike pale Matendo ya Mitume 2. Tumekaa pale kweli. We. Aha, Matendo ya Mitume 2:14. Aha. Na hii nyingi, hii ni refu kidogo, lakini hebu soma 14 nasemaje?
14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Mukasikilize maneno yangu. Maneno kani ambayo Petro alikuwa anayasema watu wa Mungu? Maneno ambayo manabii walifanya nini? Waliyasema. Hebu ruka usome 32.
32 anasema hivi,
31 kwanza.
31. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
So unaona habari Petro alikuwa anahubiri kuhusu ufufuo wa nani? Wa Kristo. 32. Yesu huyo.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
So Petro alikuwa anahubiri kwa habari za ufufuo wa nani? Mateso ya Kristo pamoja na nini? Na ufufuo wake. 33.
33 anasema basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu,
Kupandishwa mkono wa kuume wa Mungu tulisema ni wapi?
ndani ya mwamini, na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Ndani ya mwamini. Ehe. Anazungumzia kwa habari ambayo tumeiona Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1 mpaka 4 pale kuhusu kujaa Roho Mtakatifu. 36.
Na 36 anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
So Yesu amefanyika kuwa Bwana. Amesema Bwana na Kristo. Ama unaweza sema Yesu amefanyika kuwa Bwana ambaye ndiye Kristo. Haleluya. So ni wakati gani Yesu alifanyika kuwa Bwana? Inua mkono wako juu. Nafikiri sisi penye tumesoma sisi tumeona Yesu amefanyika wakati gani kuwa Bwana? Alipotoka kwenye mauti. Katika ufufuo wake ndio Kristo alifanywa Bwana. So Mungu kumfufua Yesu, Mungu kumfufua Yesu kuwa Bwana na Kristo, maana yake amefufuka, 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 Amefufuka. Dhambi haiko tena. Nasema kwamba Mungu kumfufua, Mungu kumfanya Yesu kuwa Bwana na Kristo, maana yake amemfufua na dhambi haiko tena. Na dhambi haiko tena. Ameondoa dhambi. Maana yake ameondoa dhambi. Mungu kumfufua Yesu kwa Mungu kumfanya Yesu kuwa Bwana na Kristo, maana yake amefufuka, nini? Amefufuka, amefufuka na dhambi haiko tena. Ameondoa dhambi. Kwa njia nyingine anaposema Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo, maana yake Yesu ameshinda dhambi. Kwa njia nyingine unasema ameshinda dhambi. Yesu ameshinda dhambi. Yesu ameshinda dhambi. Haya maneno ndiyo Petro alihubiri katika nyumba ya Kornelio, mstari Matendo ya Mitume 10. Haya ndiyo maneno Petro alihubiri kwa nyumba ya Kornelio. Sasa mtu anapoamini anapokea ondoleo la dhambi. Mtu anapoamini anafanya nini, watu wa Mungu?
Anapata ondoleo la dhambi.
Anapokea ondoleo la dhambi. So siku ulioamini haina maana ndio Mungu alikuokoa. Hapana, narudia hilo. Mungu alikuokoa miaka 2000 iliyopita. So wewe umekuja kuamini katika ondoleo la dhambi ambalo Mungu alifanya miaka 2000 iliyopita. Mtu anapoamini anapokea ondoleo la dhambi. So siku ulipoamini haina maana ndiyo Mungu alikuokoa. Hapana. Mungu alikuokoa miaka 2000 iliyopita. So wewe uliamini katika ondoleo la dhambi ambalo Mungu alifanya miaka 2000 iliyopita. So kuamini moyoni kwamba Mungu alimuokoa Yesu ama alimfufua Yesu toka kwa wafu, unaokoka. Ukiamini moyoni kwamba Mungu alimfufua Yesu toka kwa wafu, unakuwa umeokoka. Ufufuo maana yake Mungu ameondoa dhambi na dhambi zako hasipo tena. Yanakaa mambo mazito kweli. Ni maneno mazuri haya. Yesu kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua Yesu toka kwa wafu ama mauti, unaokoka. So ufufuo maana yake Mungu ameondoa dhambi na dhambi zako asipo tena. Na ufufuo ni roho. Nafikiri niliwaambia ufufuo ni roho. Na huyo roho anakaa ndani yetu. So unaweza ukasimama kwa ujasiri ukasema ufufuo wa Kristo unakaa ndani ya mwamini. So Mungu ametoa, sisi tunapokea.
Mungu ametoa, sisi tunapokea. Mungu ametoa, sisi tunapokea. So hatuombi Mungu kuokoa watu. Hatuombi Mungu kuokoa watu, hapana. Tunatangaza kwao ondoleo la dhambi. Hatuombi Mungu aokoe kuokoa watu. Hatuombi Mungu ama aokoe watu. Hatuombi Mungu kwamba aokoe watu. Tunatangaza kwao ondoleo la dhambi. So ukianza kuomba Mungu okoa watu
Hapo ufufuo umesema ni
kwa ufufuo,
ilikuwa ukitoka hapo kwa kuamini moyoni kwamba
mtu anapoamini tumesema siku rudi nitaanzia wapi sasa?
mtu anapoamini anapata ondoleo la dhambi. Kwa kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu unaokoka.
Kuamini moyoni kwamba Mungu alimuokoa nini, alimfufua. Unaweza tumia alimfufua Yesu toka kwa wafu, unaokoka. So ufufuo maana yake Mungu ameondoa dhambi na dhambi zako hasipo tena. Sasa tunaposema ufufuo ni roho na huyo ni ufufuo wa Kristo uko ndani yetu, ina maana kwamba hatuna dhambi. Haleluya. Bwana, mimi siogopi kusema sina dhambi. My friend, mimi sina dhambi. Bwana, hata ukitafuta ndani yangu huwezi pata. Shida ni kwamba hauna kipimo cha kupima. Hiyo tu ndio shida, hauna kipimo. Unacho. Unajua wewe mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu hajaamini kwa habari za mauti ya Kristo na ufufuo wa Kristo. Kama ameshaamini hana dhambi. So kipimo cha kujua huyu ni mwenye dhambi na huyu si mwenye dhambi ni wakati ambapo, je, wanaamini kwa habari za kufa na kufufuka kwa Kristo? Ndio. Kama uamini, mwenye dhambi. Kama unaamini, basi siwezi nikakuita mwenye dhambi. Haleluya. Aha, tuendelee kidogo. So nafikia pale tuko sawa. So tunasema Mungu ametoa wokovu na sisi tunapokea. So hatuombi Mungu kuokoa watu, tunatangaza kwao kwa habari za ondoleo la nini? La dhambi. So ili sisi wala kwanza kung'ang'ana, oh, Mungu okoa watu, dunia imekuwa sijui na nini, waokoe. Wewe unaomba nini wewe? Wewe ndio watangazia kwa habari kwamba dhambi zenu ziliondolewa, wapate kuamini hayo maneno, wapokee msamaha maondoleo la dhambi. Waambie dhambi zenu ziliondolewa, waamini. Haleluya. Si kuomba Mungu awaokoe. Mungu aokoe na tayari alishatoa wokovu huko. Yaani kama rais ametangaza kwamba watu wenye wako kwenye gereza la Kamiti waachiliwe huru wote. Alafu mtu ako pale kwenye lile gereza anasema rais, bwana naomba ama askari mmoja, aje tusitumie OCS wa pale ama yule anasimamia huko, anasimama anasema rais, ninakuomba sana uweze kuokoa hao watu watoke hapa gerezani. Rais anauliza, kwani mimi si nilisema waachiliwe? So kama nilisema waachiliwe, unasema ni waokoe kwa njia nyingine ipi? So unaona hii I make sense, eh? I make sense. So Mungu ameshatoa kwa habari za wokovu. So tunaambia watu kwamba wapokee wokovu wa Bwana. Haleluya. Si kuanza kuomba Mungu kwamba wasamee, wakomboe, watakase sijui. Sio hivyo. So tunatangaza kwa habari za ondoleo la dhambi. So unapookoka, tumesema haina maana ndio umefanya nini? Ndio Mungu alikuwa na anakuokoa. Unapookoka haina maana ndio Mungu alikuwa anakuokoa, bali ulikuwa unapokea ondoleo la dhambi. Wakati unahubiriwa Injili na unaamini, haina maana ndio sasa Mungu anakuokoa. Hapana. Kila ambacho wewe unapokea sasa ni ondoleo la dhambi. Maanake unaondolewa dhambi na unahesabiwa kuwa mwenye haki wa Mungu. Tuko pamoja? So tofauti haipo ya sisi kuokoka, sorry. Ya. Tofauti.
Tofauti haipo ya sisi kuokoka, bali siku ndiyo tofauti. Tofauti haipo ya sisi kuokoka. Yaani wokovu ni mmoja, lakini siku ya kupokea, nasema hivi, wokovu umetolewa dunia mzima kwamba watu hawa wapate kusamehewa, lakini ndio hao watu wapokee huo msamaha, ni lazima kuweko na mtu ambaye atawapa hizo habari kwamba kuna msamaha wenu ulitolewa.